Sio mwamba. Yesu mwamba sio mwamba. Yesu mwamba sio mwamba. Kama unaamini Yesu ni mwamba, funika macho pale ulipo, nami nitakuwa nikiomba watumishi wa Mungu wanaposogea. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakupa heshima, Mwokozi wetu na mtetezi wetu. Ninalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya makutano haya ya Chakwale. Ninakupa heshima Jehova Shama kwa ukuu wako. Ninakuhimidi Jehova Shama, ninakutukuza kwa maana Bwana ni yale majira ambayo umekusudia. Moto wako unaenda kuwaka, nguvu zako zinaenda kudhihirika, uponyaji, ukombozi na kuinuliwa tena upya kwa watu wa Chakwale katika jina la Yesu Kristo. Ninasimamisha kazi za shetani, ninafyeka kila falme za giza, ninaangusha kila ngome na mamlaka za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uliyekusudia na kuandaa watumishi wako tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, nami ninatangaza ya kuwa jioni ya leo, Bwana, mambo makuu yanaenda kudhihirika, kwa maana Bwana wewe unao mpango mwema na makusudi mema na mtu wa Chakwale katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kuwa nguvu za giza zikipata moto sai katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kuwa waganga na wachawi wakianguka, kwa maana kazi ya Bwana inaenda kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi mengi.
Haleluya, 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 mtu wa Chakwale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mikono yako miwili tu namna hii. Haleluya. Nyosha mikono yako miwili tu namna hii. Halafu nataka mchapie Bwana kelele za shangwe kwa namna ambayo utakayoiweza. Piga kelele kwa Bwana. Jioni nyingine tena nzuri ambayo Bwana ametupa kibali. Ni wakati mzuri tunapokwenda kulisikia neno la Mungu. Lakini kabla ya yote, naomba nijitambulishe. Niliyesimama mbele yako naitwa Noah Marco, ni mwinjilisti kutoka Mzumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine tena nzuri. Napenda kutambua uwepo wa watu wote wa Chakwale waliofika mahali hapa, lakini pia wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Mungu awabariki sana. Napenda kutambua uwepo wa wachungaji waliotufikia, wachungaji wenyeji, Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana mchungaji mgeni kutoka Bagamoyo, ubarikiwe sana, tunakupenda watu wa Mzumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu, kwa sababu muda umetuacha, naomba bila kupoteza muda tutakwenda kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amemwandaa. Haleluya. Hebu andaa makofi na vigelegele. Tunakwenda kumchapia Bwana tena kelele za shangwe. Yes. Karibu sana mtu wa Mungu na Mungu akubariki.
Hapo ni
Yes, haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi fundi mitambo ananitengenezea maiki yangu vizuri, tuimbe wimbo mmoja. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu. Yesu ni mambo
Yesu ni mambo yote
ndani ya yote, ukimpata
Yesu umepata vyote.
Acha
Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
tafuta Bwana, Kwa bali ya mtoto usitie shaka, limpatia na yule Samweli.
Kwa habari ya chakula usitie shaka, aliwalisha watu 5,000.
Ndege wa angani wanakula.
Yesu ni mambo,
Mambo yote ndani ya yote.
ukimpata
Yesu umepata vyote.
acha kusumbukia,
Acha kusumbukia ya ulimwengu.
chakula Bwana.
Tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Yesu ni mambo,
Mambo yote ndani ya yote.
ukimpata
Yesu umepata vyote.
acha kusumbukia,
Acha kusumbukia ya ulimwengu.
tafuta Bwana.
Tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Mikono yako miwili juu, mshangilie Yesu. Jamani, kwa Yesu ni raha sana eh? Yes. Waulize hawa labda wanaweza wakakuelezea kidogo.
Sikwambie mtu ni raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza nijitambulishe jina langu. Ninaitwa Mwinjilisti Joshua. Ninaitwa Mwinjilisti Joshua Simon. Ninatokea pale Mzumbe. Mungu awabariki sana watu wa Chakwale kwa kutukaribisha. Na mimi nitatumia muda mfupi sana kuzungumza na we mtu wa Chakwale ili nikupe nafasi ukaendelee na shughuli zako zingine huku ukiwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hebu tuambie watu wa Chakwale ule moto wetu kidogo. Haleluya. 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 Chakwale. Na wokovu wa kweli ni huu. Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako yote. Haleluya. Haleluya. Amen, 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 amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Msomaji wangu twende.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndiyo. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini,
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tukaangalie asili ya mwanadamu. Nataka nikazungumzie asili ya mwanadamu. Sema asili ya mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kitu alichokuwa anakimaanisha Mungu, alikuwa anamaanisha tumfanye mwanadamu ambaye atakuwa na asili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alichokuwa anakimaanisha ile asili na mfano wa Mungu, alikuwa anamaanisha ile asili alionayo yeye Mungu awe nayo huyo mtu ambaye anataka kumfanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja mmoja aliyepo katika hii dunia ni asili ya Mungu. Ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Haijalishi ni mfupi kama mimi, haijalishi ni mrefu, ni mnene kama spika iliyoko hapa mbele, ni mwembamba, lakini ni mfano na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kama tunavyojua ya kwamba hata katika dunia hii Yesu Kristo atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya yote hayo sasa, sema haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akaandaa mpango baada ya kuwa shetani amemtoa mwanadamu katika asili yake ya mwanzo Ya uungu na utakatifu. Bwana Mungu kwa upendo kabisa akaandaa mpango mzuri juu ya mwanadamu. Kwa upendo kabisa akaandaa mpango mzuri wa kumrejesha mwanadamu katika asili. Msomaji wangu, twende Yohana sura 3 na mstari wa 16. Yohana sura 3 na mstari wa 16, twende hapo.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Anasemaje? Sikiliza. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi Mungu akaanza tena kumpenda yule mtu ambaye aliiacha asili yake ya mwanzo, yule mtu ambaye alikimbia asili yake ya mwanzo, akakimbilia asili ya dunia hii, akaingia katika asili ya dunia hii. Wengine wakaingia katika asili za familia, wengine wakaingia katika asili za ukoo, wengine wakaingia katika asili za mitaa yao. Mungu akawatazama tena kwa upendo. Ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu alimpenda mchawi, kwa maana jinsi Mungu akampenda tena mlevi, kwa maana jinsi Mungu akampenda tena uongo. Akafanyeje?
hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndiyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni wazinzi, baba mzinzi, mama mzinzi, mashemeji, wajomba, makubwa wote wazinzi. Kwa hiyo inabidi na yeye akikua awe nani? Mzinzi. Amezaliwa katika familia ambayo ni waongo, ni wambea, wana chuki. Hiyo roho inaongoza familia. Kwa hiyo kwa kuwa na mtoto alizaliwa humo, anakuwa katika mazingira hayo hayo, na hizo roho zikimuongoza, ile hali inabadilisha asili yake ya ndani, na yeye anakulia mazingira yale yale. Tunategemea na mtoto anapokuwa anakuwa ni nani? Muongo. Lakini Mungu akatazama duniani akaona ya kwamba wanadamu wote wameiacha asili yao ya mwanzo, akasema si vyema nikamwacha huyu mwanadamu akapotea, nikamtuma mwanangu wa pekee duniani, naye atakapokwenda kila atakayemwamini atakuwa na huo uzima, uzima wa milele. Kila atakayemwamini atakuwa na huo uzima, uzima wa milele. Haleluya, haleluya! Kila atakayemwamini huyu Yesu Kristo atakuwa na uzima wa milele, hatapotea katika mambo yoyote ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitendo hichi Mungu alikuwa anakifanya, alikuwa anataka amtafute mwanadamu aliyepotea, amchukue mwanadamu aliyepotea, amrejeshe katika uzuri wa utakatifu wa Mungu ambao alikuwa ameukusudia tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho kimefanya yote haya yatokee ni adui shetani ambaye aliweka mipango juu ya wanadamu ili kuweza kuharibu ile asili iliyo ndani ya mtu. Ndio maana mtu alizaliwa yuko vizuri kabisa, ndio maana mtu alizaliwa yuko katika mazingira mazuri kabisa, lakini kwa sababu ya adui shetani anataka kubadilisha asili za wanadamu na kuwa na asili za kipepo na kuwa na asili za uovu ndani yao. Ndio maana Bwana akaachia mwana wa pekee aje duniani kubadilisha asili ambazo shetani alikuwa ameshazipandikiza ndani ya maisha ya watu, asili za uovu, asili za ubaya alizozipandikiza ndani ya maisha ya watu. Mwana wa Mungu akafa msalabani, na ile damu ya Yesu Kristo ikafanyika msaada, ikafanyika ukombozi, ikafanyika msaada, ikafanyika suluhisho la makosa yote ya wanadamu walioyafanya hapa duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nazungumza juu ya asili. Yamkini umezaliwa katika asili ambayo inakupeleka katika uovu. Umezaliwa katika familia ambayo wanaishi katika uovu, imekuwa ni asili yao, inajulikana kwamba familia ya kina fulani ni wachawi tu, familia ya kina fulani ni wazinzi tu, ni waongo, inajulikana hivyo. Sikiliza nikwambie, Leo ni siku ya kusalibisha maisha yako kwa Yesu Kristo na kukubali kumpa Bwana Yesu maisha yako ili uweze kutoka katika hiyo asili, ili uweze kuchomoka katika hiyo asili na urudi nyumbani kwa Bwana ambako ndiko asili yako ulikoumbiwa tangu mwanzo. Au kuumbwa uwe muongo wewe, au kuumbwa uwe mchawi, au kuumbwa uwe mshirikina, au kuumbwa uwe mzinzi. Uliumbwa uwe mtakatifu, umpendeze Bwana siku zote, umpendeze Bwana siku zote, na uweze kumtukuza yeye siku zote za maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wala hili jambo lisikutie kiburi ya kwamba mimi nimezaliwa tu kwenye familia kwa nitakuwa hivi hivi. Kwa kuwa nimezaliwa kwenye familia ya kichawi basi nitaishi hivi hivi, nitakuwa mchawi. Sikiliza nikwambie, umeelewa leo na tumekuletea jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni maisha yako hayo, na una nafasi ya kutubu na kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu na kumpa Yesu Kristo maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uchomoke huko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu atakayeona mbingu ikiwa bado hajarejea katika asili yake. Bwana anataka kila mmoja mmoja arejee katika asili yake. Ndio maana anasema katika kitabu cha Waebrania, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Pasipokuwa na utakatifu hapana hata mtu mmoja anayeweza kuingia mbinguni. Kwa hiyo usijifurahishe wala usione ya kwamba una bahati nzuri sana kuwepo huko uliko, wala hakuna raha yoyote kuishi huko uliko. Ni lazima urudi kwenye asili yako ya utakatifu ili siku moja tukamwone Mungu mbinguni. Na hakuna anayeweza kumwona Mungu asipokuwa na utakatifu, ambao tunakuambia leo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukaanze kuishi maisha matakatifu ambayo ni tiketi ya kukufikisha tu mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Maisha matakatifu ndio yatamfanya kila mmoja mmoja aweze kuingia mbinguni. Siku zote shetani ameifanya dhambi kuonekana kuwa ni kitu cha kumtazamisha uzuri, ni uzuri wa dhambi tu ndicho kitu shetani anafanya. Lakini nikwambie ndugu yangu, dhambi unazozifanya, dhambi unazozitenda, hiyo dhambi unayoifanya ina athari sana. Hiyo dhambi unayoitenda ni mbaya sana, na mwisho wake ni mauti, na mwisho wake ni jehanamu, na mwisho wake utakufa kifo kibaya sana, utaangamia vibaya mno, utarajia vibaya mno, wala mbinguni hautaenda, mbinguni hautafika. Na hiyo dhambi yako unaifanya, na huo uzinzi unaofanya, na huo uongo unaofanya, hautafika mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni watakatifu wote tu waliojikana na kukubali kuacha dhambi na kukubali kuacha uovu, wakajitoa na kuyasalimisha maisha yao kwa Yesu Kristo, ndio kuwa na amani na huo utakatifu ambao utakuwa ni tiketi ya kila moja moja kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ako kaulevi uliko kashika, jua ya kwamba kana kuzuia usifike mbinguni. Huo uongo ulioukamata ukawafanya kuwa maisha yako unakufanya usifike mbinguni. Leo nataka nikutazamishe kidogo. Shetani amekuwa akitazamisha tu uzuri wa dhambi, lakini leo nataka nikwambia kwamba dhambi ina athari na ina gharama sana. Yesu Kristo atusaidie sana. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukiwatazama wanadamu katika dunia leo, wamekuwa wakifanya dhambi pasipo kujua athari. Unakuta mtu amebobea sana, ulevi unamfanya awe na athari nyingi ndani ya mwili wake, na mwishowe unamfanya asiweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kila siku anapiga pombe kama dozi, kila siku anakunywa pombe kama dozi. Hivi chupa moja ya pombe shilingi ngapi? Chupa moja ya pombe shilingi ngapi? Chupa moja ya pombe Chukulia tu mfano, mtu anakunywa chupa ya pombe moja tu ya shilingi 2000. Huyo atakuwa tajiri. Ya buku ya shilingi 1000 tu, asubuhi moja na jioni moja, inakuwa shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi hiyo? Zidisha mara 30 kwa mwezi. Ya pombe 725,000. Huyo ni ule mtumiaji wa hali ya chini. Yaani huyo mtumiaji ambaye hana hela, 725,000 pombe hiyo. Pombe hiyo hiyo anailipia 725,000. Hiyo hiyo pombe inageuza macho yake yanakuwa mekundu, utafikiri kapuliziwa pilipili kwenye macho. Hiyo hiyo pombe inamfanya adhalilike mbele ya watoto wake, kwa sababu akinywa sana pombe atakojoa hata mbele za watoto. Pombe hiyo hiyo na anailipia 720,000, yaani 725,000 ya pombe, na bado amepanga. Hana nyumba, hana kiwanja, na hela ya chakula anaipata kwa shida, lakini 725,000 kwenye nini? Huyo ni mtumiaji wa hali ya chini huyo. Tumempigia mtumiaji wa hali ya chini.
Mbaya sana, mbaya sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu mmoja ambaye anatamani sana kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu Kristo ili aweze kufanikiwa katika dunia hii, lazima aache ulevi, lazima aache ulevi ili aweze kufanikiwa katika dunia hii, lazima aache ulevi, lazima aache ulevi ili Bwana aweze kumfanikisha katika dunia hii, lazima uache kwa jina la Yesu. Na siku moja ukaurithi ufalme wa mbinguni. Maana uzinzi hauna faida, maana uzinzi hauna faida yoyote. Unaugharamikia kwa pesa zote, unaugharamikia kwa mali zako, na mbinguni uendi, na mbinguni uendi. Nakwambia popote unaisikia sauti, mbinguni uendi. Utazini yani na vibibi, mbinguni uendi, hautaiona mbingu. Labda ugeuze geto lako kuwa mbingu. Mbinguni uendi, mbingu nayoijua mimi hauendi, hauendi. Labda ugeuze chumba chako kiwe mbingu, au uende mbingu ya kule mbele Morogoro, kuna sehemu wanapaita mbingu, kule ndio utaenda mbinguni inapopajua mimi, ambapo Yesu Kristo alisema, tazama wanangu wazuri mliokaa katika pendo langu, ninakwenda kuandalia makao, ili mtakapokuwepo, nitakapokuwepo na ninyi mtakuwepo. Hao hawana nafasi. Hakuna kiti cha wazinzi mbinguni, hakipo. Hauwezi kukaa mbinguni, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Hauwezi kukaa na uzinzi wako. Unakaa wapi? Wapi? Hata siti za nyumba ukai, haukai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuendelee. Tumemsahau nani? Mbea eh? Woo! Mchawi. Haleluya, haleluya. Mimi moja ya dhambi nazozichukia sana ni umbea. Nyesi mnazungumzia sana chuki, mnazungumzia uzinzi sana, umbea. Yaani wale ambao wanatembea mtaa mzima kila siku lazima anunue ndara kupeleka umbea. Hao mbinguni hawaendi, mbinguni hawaendi. Hakuna mbingu ya wambea, hakuna mbingu ya wambea, hawaendi mbinguni. Ni bora usalimishe maisha yako kwa Yesu, uache umbea upate tiketi ya kwenda mbinguni. Salimisha maisha yako kwa Yesu, uache umbea, uache umbea. Haleluya. Wengine wamekuwa wambea hadi tunatamani tuongeze mwenyekiti wa umbea wa mtaa, tumpigie kura na yeye tukachukua vitambulisho tukampigie kura kwa umbea. Tunajua ukitaka taarifa zote za mtaa nenda kwa mama nanilihi, mama Juma. Yaani ni mbea hadi ana madaftari ya kuandika umbea ili asisahau.
Acha umbea wewe, kwa jina la Yesu leo uokoke, usalimishe maisha yako kwa Yesu. Atakuokoa Yesu, atakusalimisha maisha yako, na siku moja tutakuwa mbinguni. Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha wambea wakawa waimbaji wazuri. Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha wambea wakawa wahubiri kama mimi. Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha wambea wakawa waimbaji na waombaji wazuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tumshangilie huyu Yesu Kristo. Unajua kwa Yesu Kristo ni raha sana eh? Kwa Yesu Kristo ni raha sana. Hebu niwasaidie na vijana wenzangu wale wazee wa kutumia ganja. Sema ganja. Sema ganja. Sema ganja. Ganja moja shilingi ngapi? 150. Ah! Hadi aibu, naona aibu kusema 150. Ah! Tufanye 200 tu, tuwaongezee kidogo. Tufanye 200 eh? Tufanye 200. Maana 150 naona aibu. Tufanye 200. Haleluya. Sigara moja shilingi ngapi? Sasa wao waga wanatumia kama dozi. Mara tatu kwa wiki. Kwa wiki, kwa siku. Ili akili zikae sawa. Maana asipotumia mchana akili hazitakaa sawa. Shingapi hiyo? Shingapi hiyo? Bado mlungi mmoja bwana. Mlungi mmoja. Shingapi mlungi mmoja? Msiseme nyie hamjui. Mlungi mmoja shingapi? Ukujelo tufanye buku bwana, wasije wakasema tunaonea. Tufanye buku 1600 kwa siku. Ah! Mtu mwenyewe mbeba maji, anabeba madumu ya maji kuuza maji, anauza 2000 kwa siku, 1600 ya mlungi na bangi na sigara. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wiki shilingi ngapi hiyo?
7,600.
Bangi tu hiyo inayogeuza jicho linatoka nje, utafikiri yani jicho limetoka, utafikiri la panzi. Yaani unatembea na mtu unasema huyu mtu ndio mfano wa Mungu kweli? Yaani mbona mnamwaibisha Mungu? Mungu amekuumba kwa mfano wake. Jicho liko kwa ndani lenyewe unakuta limetoka. Unajua bangi huwa nahisi ina asidi ya kupanua jicho liwe kubwa. Jicho linatoka linakuwa kubwa, alafu lekundu. Tafikiri amepuliza kuni tangia asubuhi.
Fire!
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora uache kuvuta bangi kijana, ni bora uache kuvuta sigara, kwa sababu hazitakusaidia chochote. Hata waliozitengeneza wakaandika pale ni hatari kwa afya yako, lakini wewe na akili timamu unakwenda kununua kabisa hatari na afya yako. Unaenda kununua unapiga mara tatu kwa siku, ni hatari kwa afya yako na ni hatari kwa roho yako, maana mbinguni huendi, mbinguni huendi, haupandi gari ya mbinguni, utabakia stendi na tunakuacha. Bora uokoke leo, umkabidhi Bwana maisha yako, umpatie Yesu Kristo maisha yako, nawe utaokoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamalizia kwa sababu ya muda. Ninaomba nimalizie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna watu ambao tunaona wanashindwa kuendelea kwa sababu ya chuki, wivu. Sema wivu. Yaani mtu anamtazama mwenzake amependeza jirani yake, hiyo siku amenunua kanyama, amenunua na kanguo kake vizuri, amevaa, kilo kinataka hata kumtoka. Yaani hana utulivu, hata usingizi hapati, yaani hatulii. Akiona jirani yake anapita, ana haha, anakaa hata hana utulivu. Chuki, wivu. Acha chuki unenepe. Acha chuki unenepe. Haunenepi kwa sababu ya uchuki, Haunenepi kwa sababu ya wivu. Tunajua huli vizuri, kumbe unakula vizuri tu, ila wivu tu na chuki ulionayo ndio maana haunenepi. Unarudiana ndani, unashindwa kufanya maendeleo, unakaa kutazama ya wengine. Na wenye chuki na wivu mbinguni hawaendi, mbinguni hauendi, utabaki kwenye dunia hii hii na shetani anakuita vizuri tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine tulikuwa tunawaambia habari za Yesu Kristo, anakuambia kwamba mimi nina dini yangu.
Sema baba, sema.
Mimi nina dini yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Biblia inasema dini safi ni ile ambayo ya kwenda kuwatazama yatima na wajane, lakini mwisho anasema na kujilinda na dunia. Wewe na dini yako hiyo umeikamata vizuri, na bado kwa waganga unaenda, na bangi unavuta, na pombe unakunywa, na sigara unavuta, na kwa washirikina unaenda, na mambo mabaya unaenda. Dini gani hiyo ambayo unasema itakupeleka mbinguni? Hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni hata siku moja. Dini haitakupeleka mbinguni, itakusaidia tu mambo fulani, lakini mbinguni hauendi kupitia dini. Anayetupeleka mbinguni ni yule aliyesema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Haleluya. Yesu Kristo aliyesema mimi ni njia, kweli na uzima. Sio njia tu, maana hata kwa waganga ni njia. Yeye ni kweli na uzima. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo dini yako haikupeleki kokote. We kamata dini, utafikiri umekamata nini, utajiua wewe, lakini mbinguni hauendi. Mbinguni hauendi. Sasa hivi watu wamechukua nafasi ya Mungu, wameweka dini, na nafasi ya dini wameweka Mungu. Na wahakikishia mbinguni hamwendi. Hamwendi. Wanaenda mbinguni walio watakatifu, waliokubali kuyatoa mambo yao, wakayaweka chini, wakasamilisha maisha yao kwa Yesu, ndio wanaenda mbinguni. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dini haikupeleki mbinguni, na wewe endelea kula maisha tu. Kuna wengine wanasema sisi bado tunakula bata. Kula bata sasa hivi maisha na yenyewe yana mdomo yanakula. Maisha sasa hivi na yenyewe yana mdomo yanakula. Kwa hiyo wewe sema unakula maisha, kumbe maisha yenyewe sasa hivi ndio yanakula. Yatakula vizuri. Wewe kula maisha tu. Maisha sasa hivi yametoka kuliwa na yenyewe yanakula. Kuwa makini. Ni bora ushituke leo jioni ya leo.